Watanzania mmeshinda na mnashinda. Leo Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Mmeipigania nchi yenu, mmeipambania nchi yenu, mmetoka na mmeenda kuitafuta haki. Tuendelee mpaka haki tu. Kwa sasa hivi I have to be careful na maneno yangu. I have to be very careful na vitu ninavyoongea. Nimeshapewa warning pia na nikakumbushwa Trump 2020 aliondolewa kwenye social media, kila platform walimuondoa. Sio kwa sababu walikuwa wanaambia watu kafanyeni vurugu kachome hapa, lakini kwa sababu tweet zake zilikuwa zinachochea watu. Kwa hiyo nimeshapewa warning kwamba nilinde maneno yangu, lakini nataka tu Watanzania mjue dunia nzima inawaangalia, dunia nzima iko proud, hakuna anayeamini. Mlidharaulika, mlidharauliwa nyie, leo mmejiheshimisha. Acheni niendelee kulia mimi, maana sina. Watanzania mmeshinda na mnashinda. Leo Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Mmeipigania nchi yenu, mmeipambania nchi yenu, mmetoka na mmeenda kuitafuta haki. Tuendelee mpaka haki tu. Kwa sasa hivi I have to be careful na maneno yangu. I have to be very careful na vitu ninavyoongea. Nimeshapewa warning pia na nikakumbushwa Trump 2020 aliondolewa kwenye social media, kila platform walimuondoa. Sio kwa sababu walikuwa wanaambia watu kafanyeni vurugu kachome hapa, lakini kwa sababu tweet zake zilikuwa zinachochea watu. Kwa hiyo nimeshapewa warning kwamba nilinde maneno yangu, lakini nataka tu Watanzania mjue dunia nzima inawaangalia, dunia nzima iko proud, hakuna anayeamini. Mlidharaulika, mlidharauliwa nyie, leo mmejiheshimisha. Acheni niendelee kulia mimi, maana sina. Watanzania mmeshinda na mnashinda. Leo Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Mmeipigania nchi yenu, mmeipambania nchi yenu, mmetoka na mmeenda kuitafuta haki. Tuendelee mpaka haki tu. Kwa sasa hivi I have to be careful na maneno yangu. I have to be very careful na vitu ninavyoongea. Nimeshapewa warning pia na nikakumbushwa Trump 2020 aliondolewa kwenye social media, kila platform walimuondoa. Sio kwa sababu walikuwa wanaambia watu kafanyeni vurugu kachome hapa, lakini kwa sababu tweet zake zilikuwa zinachochea watu. Kwa hiyo nimeshapewa warning kwamba nilinde maneno yangu, lakini nataka tu Watanzania mjue dunia nzima inawaangalia, dunia nzima iko proud, hakuna anayeamini. Mlidharaulika, mlidharauliwa nyie, leo mmejiheshimisha. Acheni niendelee kulia mimi, maana sina.